Nampa Bwana moyo wangu wote, tena najitolea mbele zake. Kwa msamaha wa dhambi pale Kalivari alinifilia, na mkono wake wa dhamana ulikuwa nami, alinipigania. Toka jana mpaka leo amekuwa Mungu, amenihifadhi. Bwana amenipigania. Katika safari za usiku kucha amekuwa Mungu wetu siku zote. Bila mkono wake singefika hata leo. Walipotaka kunimaliza alisimama nami. Walipokuja maadui ili wanimalize alinitetea. Ni Mungu, ni mwaminifu na umbali huu ni yeye. Katika safari ya maisha ya kila siku ya kiroho ametunza maisha yangu, ametunza maisha ya watoto wangu, ametunza maisha ya kanisa, ametunza maisha ya taifa langu. Ni mwema sana. Mkono wake ni wa dhamana sana kwetu. Tunashukuru kwa kuja kwako Kristo na saa kutufilia Kalivari. Mkono wako Bwana umetutunza. Tumeona uwepo wako na ukuu wako. Asubuhi njema tena tunasema atukuzwe Mungu. Na sasa na hata mchana na jioni neema yake itutoshe. Asante. Hii ni Alpha Radio Fortune Africa, redio yako inayokua kwa kasi sana duniani. Baba ametulinda, ametusaidia na mitandao yote ya kijamii ametupa uwezo wa kutamba katika njia iliyo nzuri. Maana Facebook yetu unatupata katika njia iliyo bora tena ya kupendeza. Zaidi ya yote pia unapoenda sehemu ya Google na Google to Radio Fortune Africa unatupata katika njia iliyopendeza tena nzuri kabisa. Na zaidi ya yote pia tunasema hivi, unapoenda YouTube yetu unatufollow, una like, una subscribe, pia unaweza share, na inakuwa ni baraka tele ambazo Bwana ametupa jioni, mchana na asubuhi hii njema kabisa. Nasema hivi, asanteni sana kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki kwa fedha na mali, ili kuona tumesalia hewani daima, na zaidi ya yote kupata upenyezo na kufika sehemu ya pili tunaita FM. Tunatamani kuwafikia wengi sehemu hiyo, na Mungu atende makubwa kabisa. Asante kabisa. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Asante. Injili ni gharama. Nashukuru kwa wale ambao wanasimama nasi na kuona ni vyema tumeisukuma injili hii na hata kuwafikia wengi kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Si Bwana watende mema, wainue sana wasikilizaji wangu popote mlipo, na sasa sana watazamaji. Neno la leo na ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu nasema hivi, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari ule wa 11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitua taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina la Mungu mwenye lile jina lililo jipya kwetu. Yeye aliye na sikio na asikie na hili anenalo yeye Mungu wa Israeli. Bwana atende mema juu ya maisha yetu. Asante sana. Shika sana ulicho nacho. Vitu Bwana ameweka mikononi mwako vishike sana. Shika sana baraka zako. Shika sana ndoa yako. Bwana itunze na kuilinda. Shika sana biashara ulionayo. Ishike sana kazi ya mikono yako. Bwana ilinde pia itunze. Akutetee. Anaporejea tena kuwatuza walioshinda, uwe miongoni watakaotuzwa kwa ushindi mkubwa. Bwana akufanye chombo cha sifa, tena cha dhamana. Safari zako zote zibarikiwe. Nasema mwanga wako wake, nuru yako ionekane na nyota yako iangaze. Shika sana, adui asipate nafasi na upenyezo wa kupenya na watoto wako. Wabaki mikononi mwako salama. Washike Bwana, watunze. Shika sana huduma ulioitiwa ndani. Bwana alinde huduma huo. Kama ni huduma wa uimbaji, Bwana atunze kipawa alichokupa cha uimbaji, adui asipenye na kipawa kile. Kama ni kipawa cha huduma katika nyumba ya Mungu, Bwana akulinde na kipawa hicho, kishike sana, kisitoke mikononi mwako. Naomba Bwana akutetee, msikilizaji wangu na mtazamaji popote ulipo, wakati huu wote akupe kibali. Milango iliyofungwa na adui, Jehova, fungua milango ya dada huyu, fungua milango ya mzee huyu, fungua milango ya huyu kijana. Kuanzia sasa, pokea ajira yako, pokea uwepo wako. Mungu akusawazishie vitu vikubwa katika safari.
Inuliwa toka uliko, enda kwa hatua nyingine. Bwana akufanye chombo cha sifa na utukufu. Usimamapo watu wasikuone wewe, waone nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, waone kibali cha Mungu kikutangulia. Kile unachokiguza kinafanikiwa. Nunua shamba lako, nunua ploti yako, jenga, kaishi ndani, panda mizabibu, ule matunda yake. Mungu akufanye chombo cha kutukuka machoni pa watu. Waliokudharau waone Bwana akifanya ukiinuliwa na ukitakasika. Walioona kwamba hutaenda mbali waone Mungu akikutoa kwa hatua moja kwenda kwa nyingine. Na kuombea na nasema Bwana akulinde na kubariki na kuonekanie. Asante na uwe na siku iliyo ya baraka tena ya kuinuliwa, na siku yako iwe tena ya kutukuka mbele za Mungu. Bwana akutende makubwa na kubariki sana. Ni Alpha Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, na zaidi ya yote ni kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Nami Mathew Ndeva, sauti ya kifalme, nasema asante na karibu popote ulipo, na Mungu akutende mema sana. Endelea kusimama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate upenyezo wa kufika FM, kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia hiyo. Mungu ni mwema, pia ni mwaminifu na inawezekana. Moyo ulionao usimama na kituo hiki na Bwana akutende mema. 45 61 468, 45 61 468 ndiyo till namba yetu. Asante na karibu sana. Bwana akutende mema, Bwana akuinue. Shalom na uwe na siku ya baraka. Bye bye.